Aidha mtoto nimkute au baba nimbebe, lakini watoto wote nawataka shule.
Mkuu wa wilaya ya Tanga Hashimu Mgandilwa amefanya msako wa nyumba kwa nyumba kwa wazazi wa kata Chongoleani ambao wameshindwa kuwapeleka wanafunzi waliohitimu darasa la saba kuripoti shuleni kwa lengo la kuanza kidato cha kwanza, ambapo wazazi wao wamekamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Mgandilwa amefikia uamuzi huo mara baada ya kuona idadi ndogo ya wanafunzi walioripoti shuleni siku ya Jumatatu katika shule ya sekondari ya Chongoleani, ambapo walioripoti ni wanafunzi 57 tu kati ya wanafunzi 92 waliotakiwa kuripoti Jumatatu ya tarehe 9 mwezi Januari. Mgandilwa amesema kuwa wanafunzi wa sekondari ya Ndaoya waliotakiwa kuripoti shuleni ni wanafunzi 100, lakini mpaka sasa walioripoti shuleni ni wanafunzi 31 tu, huku kwa upande wa wanafunzi wa darasa la awali idadi ya walioandikishwa kwenye shule 4 za kata Chongoleani ni wanafunzi 130, lakini mpaka sasa wanafunzi 28 tu ndio walioripoti shuleni. Kutokana na idadi hiyo ndogo ya wanafunzi walioripoti shuleni, DC Mgandilwa amelazimika kwenda nyumba kwa nyumba kuhamasisha katika kata Chongoleani, huku akiwakamata wazazi walioshindwa kuwapeleka watoto wao shuleni.
Aidha mtoto nimkute au baba nimbebe, lakini watoto wote nawataka shule. Ninaomba nirudie, ni mtoto nimkute shule au baba nimbebe, ndio mwendo tutakao kwenda nao sasa. Hatuna uwezo wa kuwepo kila siku watoto zetu tunaona wanatakiwa kwenda shule, alafu wazazi sisi tunawatengenezea mazingira ya watoto wasiende shule. Sitakubaliana na hilo. Kwa hiyo ninaomba tusameheane sana kwa kipindi hiki, tutakuwa wakali, lakini pamoja na uandikishaji hakuna mwanafunzi yoyote atakayeacha shule. Kwa hilo nimedhamiria na lazima nilisimamie. Lakini pamoja na hilo, tumepata taarifa kuna baadhi ya shule ambazo wanaanzisha michango pasipokuwa na sababu yoyote. Nimetoka kuagiza huko, serikali ilishasema elimu bure. Hii elimu bure, tukiona kuna sababu ya michango yoyote, michango hii utaratibu ni lazima tufanye mkutano wa hadhara wa jamii na si wazazi wa wanafunzi waliopo shuleni. Baada hapo mkubaliane mchango, mkikubaliana kuna utaratibu wake wa kupitisha mpaka michango ianze kuchangishwa. Tuna kila sababu sasa. Mheshimiwa Rais katupa elimu bure.
Hapa kwa mzee wako kwa ajili ya kumfuatilia mtoto kwa ajili ya shule.
Mheshimiwa Rais kaziwia michango isiyo na tija kwenye mashule yetu. Kwa nini hao watoto wasiende shule? Kwa hiyo kupitia hilo nikaona sasa kuna sababu ya kupita nyumba kwa nyumba kujua mtoto yuko wapi. Sasa mtoto hajaenda shule na hakuna sababu inayoeleweka, mzazi na mtoto mtakuwa mali yangu. Hii naomba nirudie. Mtoto hajaenda shule na hakuna sababu ya msingi, mtoto na mzazi mtakuwa mali yangu. Ninahitaji kuona watoto wote wanaostahili kuwepo shule wawe shule. Mtoto anayestahili kuwa awali awepo awali. Mtoto anayestahili kuwa shule ya msingi awepo shuleni. Mtoto anayestahili kuwa sekondari awepo shuleni. Kesho hawa ndio watakayekuja kutuendelezea mitaa yetu na kata zetu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Ndaoya, dunia ya sasa bila shule ni mtihani. Ulimwengu wa sasa bila shule ni mtihani. Zamani ilikuwa mtu yoyote anasema kwa bwana sijasoma ndaenda kufanya kazi hata ya kilimo. Kilimo cha sasa sio kama kile cha zamani. Una heka moja unaendelea kupata kipato kidogo. Dunia ya sasa imehama huko. Tunategemea unawezekana ukawa na kaeneo kadogo, uzalishaji ukawa mkubwa.